Mkuu wa barabara na reli wa nchi za Afrika Mashariki ni fursa ya kuweza kuuza miradi mbalimbali ya barabara mlionayo. Na sisi kama mnavyojua barabara yetu ya Dar es Salaam Chalinze inabeba magari 47,000 kwa siku. Tunahitaji barabara ya ziada. Mwenyekiti, mimi nitatumia chini ya dakika 10, pengine hata 12, 13 kuwasilisha hii mada ili tuweze kupata angalau dakika 5-10 za kujadiliana. Ni dhana mnayoielewa vizuri, uhuru wa vyombo vya habari na mipaka yake, na pepa ambayo nafikiri mtagawiwa baadaye au mtatumiwa ni pepa fupi tu, nimeiandika kwa kuchokoza mjadala, ambayo inaanza kwa kusema tu uhuru, dhana ya uhuru wa vyombo vya habari inajieleza yenyewe, ikimaanisha uhuru wa vyombo hivyo katika kutafuta, katika kupata, katika kupokea, kutoa na kusambaza habari, lakini bila kuingiliwa, bila kuendeshwa, bila kubanwabanwa na sheria mtu au taasisi yoyote. Na katika mada yangu na mimi naelezea tu kwamba kwa kweli uhuru wa vyombo vya habari unashamiri zaidi pale ambapo kuna uhuru wa habari, kwa maana ya haki ya kila mtu kuweza kupata habari. Na naeleza vivyo kwamba haki tulionayo Tanzania sio kwa tumeibuka nayo sisi wenyewe, hapana. Inajikita kutokana na lile tangazo la kimataifa la haki za binadamu, na tumelinakili kabisa linavyoonekana katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa ibara ya 18. Ndugu zangu, nikimbilie tu kuelezea kwamba mara nyingi imesisitizwa kwamba hakuna uhuru usio na mipaka. Hii ni kweli, na vivyo hivyo uhuru wa vyombo vya habari nao vile vile una mipaka yake ambayo inawekwa na katiba na sheria, lakini kuna angalizo kwa mipaka hiyo isiwe mikubwa kiasi ambacho inafinya mpaka ile sasa kiini cha uhuru wenyewe inapotea. The essential content of a right or freedom should not be encroached upon. Na mpaka wote ambao unaonekana umekuwa mkubwa kiasi cha mpaka kufisha, mpaka kuminya, kufinya ile haki yenyewe, ni rahisi kupeleka mahakamani na kuweza kupata haki yako. Sasa kwa upande wa uhuru wa vyombo vya habari, kama nilivyosema, mipaka inawekwa mara nyingi na katiba na sheria yenyewe. Katiba yetu yenyewe ina mambo kadhaa ambayo pia yanaweka mipaka kwenye uhuru wa vyombo vya habari. Kama mnavyojua, ibara yetu ya 18 ambayo wote tunaona kwamba ndio inatupa haki waandishi wa habari, tunaingilia pale kwa uhuru wetu. Tulipoingiza mwaka 1984 ilikuwa inaanza na maneno bila ya kuathiri sheria za nchi, lakini mwaka 2005 baada ya kelele nyingi za vyombo vya habari tukaondoa ile. Kwa hiyo sasa hivi ni haki ambayo haina hiyo clawback, haina sehemu ya kuiondolea. Lakini vile vile tuna sheria. Nimeomba tu niwe narukaruka kwa sababu mambo ya msingi haya mnayajua. Zipo sheria mbalimbali mmeshazijadili. Nimeona kwenye ratiba yenu hapa kuna watu wazuri sana, kuna Kajubi, najua umeshaongea yote haya. Zipo sheria kama sheria ya magazeti ambazo bado zinaonekana kama zinafinyafinya uhuru wa vyombo vya habari. Mimi naamini hii ni mipaka ambayo waandishi wa habari mtatumia fursa ya mjadala wa katiba ambao unakuja sasa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba pengine tuna hii mipaka inapunguzwa au inaondolewa kabisa, na itakuwa waandishi wa habari tu, lakini vile vile na wananchi, kwa sababu wananchi chini ya ibara ya 18D ya katiba yetu tuna haki ya kupata habari. Sasa hiyo haki itakamilishwaje bila kuwa na vyombo huru vya kutoa habari? Sasa niongee sasa kwa ukamilifu kidogo kuhusu maadili ya vyombo vya habari. Wengi tunaunga mkono Suala la uhuru mpana kwa vyombo vya habari, kwa sababu tunaamini kwamba vyombo vya habari vinaongozwa na maadili yake vyenyewe. Hilo ndio linatupa comfort tunapopigania kuwasaidia waandishi wa habari, wananchi wote kusema tunahitaji uhuru zaidi kwa vyombo vya habari. Ni kwa sababu tunaamini vyombo vya habari vina maadili. Na hili sio la Tanzania tu, ni la dunia nzima. Lakini kama vyombo vya habari vyenyewe haviheshimu maadili ya taaluma, basi kuna haja kuendelea kuvidhibiti kwa sheria za bunge mpaka pale vitakavyoonekana vimekomaa na kuweza kujidhibiti kama taaluma zingine zinavyofanya. Nalisema hili mlielewe, kwa sababu nyewe wenyewe mmejiwekea maadili na yako mengi, ukweli, vitu vya msingi zaidi, kutoa habari kwa accuracy, kwa uhakika, uhuru, independence, badala ya kufanya kazi kwa kuendesha na mtu au watu. Na Watanzania sio wajinga, wanavitambua vizuri kweli kweli vyombo vya habari vinavyofanya kazi vizuri kwa kuzingatia maadili, ambavyo vinajali sana ukweli, uhakika na uhuru wao. Lakini vipo vile vile vyombo ambavyo wote wanavijua kwamba hivi ni notorious kwa kukiuka maadili, watu wanavifahamu. Kama nilivyosema, Watanzania wa leo sio wa jana, wanaelewa. Na sio vingi visivyozingatia maadili, sio vingi, ni vichache, lakini vina sauti kubwa na vile vile na kishindo kikubwa kutokana na nguvu ya ukwasi ya wanaovimiliki. Vyombo hivi vimeiweka taaluma ya uandishi wa habari njia panda, na ndio maana nilianza kusema kwamba kwa kweli ni juu yetu sisi wenyewe sasa to put our house in order ili tuweze kuungwa mkono na wengine. Wananchi wanaelewa ni vyombo vya aina gani ambavyo ni maarufu kwa kubuni taarifa, kutunga kwenye newsroom. Na tunajua, unajua waandishi wanafikiria wako kwenye kisiwa, wanachofanya kwenye newsroom basi wengine hatuelewi tukianza kusoma. Hapana, unasoma tunajua hii imetengenezwa kwenye chumba cha habari. Wasomi wengi wanasisitiza, ukisoma mle ndani hakuna jina la msomi, hakuna msomi aliyekwenda shule sawa sawa akaogopa kusema kitu alichosomea, eti akasema usiweke jina langu. Huyo msomi feki. Tunajua sisi wanasiasa maarufu, ukisoma mle hakuna mwanasiasa maarufu walisema, unajua hili swala ni nyeti, tusiseme, then don't write. Kwa hiyo tunajua hayo, tunaelewa vyombo vya habari ambavyo ni maarufu kutia chumvi, kuchakachua, hata vingine kuficha ukweli na kutetea wateule wachache. Shida kubwa ni kwamba sasa hapo kazi tunamwachia Kajubi, Media Council, Media Owners Association, lakini nao vile vile wale wana vikwazo, wanateteana, wanasubiri mpaka wawe acted upon, mtu wa nje alalamike nimeathirika, ndipo waweze kufanya kazi. Mkifanya hivyo, mnapunguza sauti za kuwasaidia waandishi katika kampeni yenu kupata uhuru zaidi. Ndugu zangu, vyombo vinavyojitahidi angalau kuzingatia maadili tunaifahamu kama nilivyosema, vinafanya kazi nzuri ya kutafiti taarifa zake kabla ya kuziwasilisha, lakini kinachovikwaza vyombo hivi ni vitendea kazi, vile vile maslahi, lakini la mwisho ni uelewa. Mimi naomba niliongelee la uelewa ambalo waandishi wengi wa Tanzania hawapendi sana kuliongelea. Mwaka 2006, Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya wabunge tuliamini kwamba kwa sababu tulikuwa tumeingia kwenye kipindi ambacho kumetokea mlipuko wa vyombo vya habari na hatuna uwezo wa kuwa na waandishi waliokwenda shule wa kuweza kuvimiliki vile vyombo, kulikuwa na umuhimu wa serikali kuwa na a special package, special program ya kutrain waandishi. Sasa na hoja yetu ilikuwa ni kwamba to treat waandishi wa habari Kama ambavyo tunavyowatreat walimu, hatujali kama mwalimu ataenda kufundisha shule ya private au shule ya public. Kwa hiyo tulikuwa tunataka dhana hiyo hiyo, tusijali huyu mwandishi ataenda kutumikia chombo cha umma au chombo cha maana, vyote vinafanya kazi ile ya kikatiba ya kumpasha taarifa mwananchi. Tulifanya hivyo na polepole ilianza kuona umuhimu wa hiyo hoja yetu, ikaanza kutoa ahadi kutengeneza mpango maalum. Lakini waandishi, baadhi ya waandishi, tena sio waandishi sawa sawa, baadhi ya waandishi hawakufurahishwa kuambiwa hawajakomaa sawa sawa kielimu, walichukia kweli. Basi ilitokea malumbano, si tukarudi nyuma. Lakini mimi naamini bado mpaka leo tuna tatizo kubwa sana la elimu katika upande wa vyombo vya habari. Ni tatizo ambalo linazidi kupunguza sauti ya wengi kusaidia kupanua uhuru wa vyombo vya habari. Nitoa mifano michache. Nitaka nizungumzie la bunge, lakini la bunge siliongelei, mmeliongelea sana, lakini nataka tu niseme mimi naona tofauti kubwa sana ya reporting ya bunge ilivyokuwa miaka ya nyuma na sasa. Mabadiliko ni makubwa. Ningependa kuchukua fursa hii kupongeza vyombo vya habari kwa kuona umuhimu wa kutuma bungeni waandishi waliobobea, waandishi wenye taaluma, wanaojua. Na ndio maana kuna mabadiliko sasa, hata reporting ya bunge imebadilika sana. Sio kama tulivyoanza mwanzoni 2005 2006 ukiangalia reporting yake. Na nadhani mimi nipongeze uongozi wa bunge kwa mawasiliano mara kwa mara na viongozi na waandishi wenyewe wa habari. Kwa mfano semina kama hii ni vitu muhimu ambavyo lazima tuvifanye mara kwa mara. Ndugu zangu, nisamehe, nilishindwa kuambia mwanzoni, na pia ni jana nilipata flu kali kweli. Kilichonisaidia ni tangawizi ya Kiswahili kutoka Tanga nafikiri. Hapana, sikwenda Loliondo. Asante sana. Lakini wakati nawapongeza waandishi wa habari wanaoandikia bunge kwa kazi nzuri na kuwahimiza wafanye vizuri zaidi, lakini mengi ya magazeti yao na vyombo vya elektroniki bado havitoi matumaini, asante sana, ya kazi bora tunakoelekea, kutokana na kuongezeka kwa makosa madogo madogo bayana katika ripoti ambayo kwa baadhi ya wananchi yanaashiria matumizi mabaya ya uhuru uliopo wa uandishi wa habari. Nikisema pengine sijui kama mnaelewa. Sijui kama mnajua jinsi ambavyo wananchi wanawaamini. Ningetamani mngekuwa na sisi vijijini kama ambavyo sisi tuko vijijini. Unamkuta mzee anasoma gazeti la Tanzania Daima, Uhuru, maana imechakaa, limepitia mikono ya watu pengine hata 500. Anasoma mpaka matangazo yale ya vifo. Anaamini kila kitu kilichomo kwenye gazeti. Kama sisi waandishi tunawachukulia Watanzania wenzetu seriously, basi lazima tuifanye kazi yetu na sisi seriously. Ukiweka tu uchakachuaji mle ndani, unajua unachakachua brains za watu wengi kweli huko, na matokeo yake sio mazuri sana. Ndugu zangu, mimi niwatolee mifano michache kwa sababu nitaka niseme kwa kifupi alafu tu niliache hili swala kweli. Niwatolee mifano michache. Mipaka kama nilivyosema inawekwa na maadili yenu, maadili mnayoyaheshimu nyewe wenyewe, maadili ya uandishi wa habari. Na kushindwa kuzingatia maadili kunatufanya hata uhuru wetu usiwe na maana. Mimi niwatolee mifano michache. Mfano wa kwanza ambao nichague hapa, tarehe 30 mwezi wa kwanza 2008. Natoa mfano tu. Katika kipindi cha gazeti moja, cha magazeti, kuna TV moja maarufu, mtangazaji alikuwa na kichwa cha habari cha gazeti kinasema National Team. Mfano tu. Na mfano mimi na rekodi hivi kwa sababu unaandika kitabu. National Team ulimboka machupa record. Sasa mtengenezaji, unajua huwezi kuface umma bila kujiandaa.
Kabla kamera haijakaa mbele yako. Amekuja tunafikia haraka hapa national team, timu ya taifa Ulimboka Machupa, wanaanza kukumbukwa. Rekodi kukumbukwa sawa. Lakini maana hapa ilikuwa wameitwa, wanaitwa kwenye national team. Mimi nilikuwa na watu, tulikuwa na seminar, watu watano wanasikiliza inavyowauma yanapotokea makosa madogo kama hayo, maana wana imani kubwa na vyombo vya habari. Sasa inakuwa so painful. Watangazaji wengi na waandishi wengi sasa wameamua kubatiza Kiswahili kibovu kuwa rasmi kwa kufuata eti hata mpaka waimbaji wa Kongo. Mwimbaji wa Kongo anasema, unajua nyimbo yangu hii, aise na waandishi si nyimbo yake hiyo. BBC na Deutsche Welle. Aise wametuchakachulia neno moja ambalo Kiswahili sanifu kimepotea kuhusu wahanga. Jamani, wahanga wa ajali ya basi, wahanga wa mabomu ya Mbagala, haiwezekani. Mhanga ni mtu ambaye amejitolea mhanga kwa yale ambayo imetokea pale. Lakini sasa tukiendelea sisi, we don't seem to be serious hata ku develop national language. Kwani tunawaiga BBC? BBC wahanga sasa wahanga wamebakia watatu na sisi wahanga. It is painful. Nilikuwa nachagua mfano, nilikuwa nataka kuleta mingi tu muangalie. Vyombo vyetu vyote vina mazoea kuwaita mabingwa wetu wa vyuo vikuu kwa titles zenye kukinzana. Mimi nitatolea mfano mmoja. Ni mazoea sasa kusikia gazeti, TV, radio ikisema mhadhiri wa sheria wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Issa Shivji. I said, it is totally wrong. Jamani, ni makosa makubwa. Unajua, unachanganya vyeo viwili tofauti vya kufundishia. Unajua, unapoajiriwa chuo kikuu unaanza wewe ni tutorial assistant, mwalimu wa kujifunza. Unakuja assistant lecturer, mhadhiri msaidizi. Unakuja lecturer, mhadhiri. Unakuja senior lecturer, mhadhiri mwandamizi. Unakuja associate professor, profesa mshiriki, unakuja full professor. Ni vyeo vya, sio vya kusomea, vyeo vya kufundishia. Sasa huwezi kusema mhadhiri wa sheria ya chuo kikuu umemshusha cheo kwanza Shivji, Profesa Issa Shivji. Ni sana kusema unamkuta mtu ni engineer, full engineer, unasema fundi mchundo Mwakalebela, engineer Mwakalebela, yani unajichanganya mwenyewe. Jamani, hivi ni vitu ambavyo vinatumaliza kweli kweli tunaposikiliza na watu wanao comment, na tunafanya makosa si Tanzania tu, sio Kenya uone wala Uganda. Ndugu zangu, nikitaka kumwandika Shivji nina njia nyingi. Nitasema profesa wa sheria wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Issa Shivji. Yeye ni Dr. Issa, dokta ni ya kusomea, profesa ni ya kufundishia. Profesa mwandamizi wa sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Issa Shivji. Nikitaka nitasema Profesa Issa Shivji wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au bingwa wa sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Issa Shivji, lakini usichanganye wahadhiri pamoja na uprofesa. Nimalizie tukisema pia kumekuwa na imani ya ajabu kabisa, sijui tunaitoa wapi, kwamba kila mtu akiteuliwa kuwa msajili wa vyama lazima awe jaji. Yaani nimekuta tu, nakuta tu hata jaji, hata aliyepita msajili aliyepita Jaji Liundi, leo hii Jaji Tendwa. Ilianza mmeanza kwa chacha sasa, baada ya kugundua kwamba jamaa hata ujaji hajawahi kujaribu huo ujaji, yani jaji. Kwa nini why are we so bold kufanya makosa bila kufanya cross checking? Na visema hivyo kwa sababu hivyo vinakwenda mpaka hata kwenye bunge sasa. Tarehe 13 mwezi wa 3, kituo kimoja maarufu cha TV kilitangaza habari moja mara tatu. Na hiyo habari nairudia kwa sababu nimeiquote zaidi ya mara 7 kwa makosa hayo. Mwalimu wa madrasa anayetuhumiwa kulawiti watoto wanne kinyume cha maumbile. Of course kulawiti ni kinyume cha maumbile. What? It's tautological. Na sisi katika Afrika Mashariki tunaangaliwa kama ndio modo ya Kiswahili. Tunacheka. Jamani, mimi nitaka tu nifanye uchokozi hapa.
Kwa sababu muda sio mwingi na tumefika saa 8, naomba nimalizie. Maelezo yote niliyoyatoa na ambayo mtayakuta kwenye mada yangu ni msisitizo tu kuwa waandishi wa habari wenyewe wana wajibu wa kwanza kuilinda taaluma yao na kuijengea imani kwa wananchi. Huo ndio msisitizo wangu kwa leo. Wakitimiza wajibu wao sawa sawa bila kuoneana haya, wananchi watakuwa wa kwanza kupigania maslahi mapana ya taaluma hii yenye umuhimu mkubwa kwa maendeleo ya nchi. Lakini waandishi wenyewe wakiamua kufumbia macho suala hili, wakifumbia macho mapungufu tunayoimba kutwa kucha kwa miaka mingi, sitegemei kabisa wananchi kujitokeza kuunga mkono kupigania maslahi mapana ya taaluma hii. Lakini kwa mtaji tuliojiwekea sasa hivi wa kuruhusu mmomonyoko wa kutisha wa maadili ya uandishi wa habari, hoja uhuru zaidi kwa vyombo vya habari kwa kweli itaendelea tu kuadhimishwa nchini kimataifa kila tarehe ngapi? Tarehe 3 Mei, lakini itakosa mvuto, msukumo stahili na uharaka wa kufanyiwa kazi nchini. Nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti kusema Watanzania wa leo, nimesema sio wa jana, wanaelewa sana kuwa maendeleo yetu yanahitaji mchango mkubwa, mchango wa vyombo vya habari. Wanaelewa sana. Watanzania wengi leo wanaelewa kuwa zipo baadhi ya sheria ambazo ni kandamizi kwa upande wa vyombo vya habari. Lakini ukandamizi huo vile vile wanaelewa unarekebisha ombwe la ukosefu wa maadili katika vyombo vya habari. Hii ni hali ambayo wanasheria wanasema ni quid pro quo. Rekebisheni hali yenu basi na sisi tuweze kusaidia kuondoa haya mambo mengine. Kwa sababu tunaogopa ukiondoa huu ukandamizaji huku itakuwa ni fracas. Maana hata bado sheria kandamizi zipo, lakini bado makubwa yanatokea huku. Safisheni mazingira ya ndani, tuhangaike naye nje, ikiwemo swala la matangazo kutolewa kiupendeleo na vyombo vya umma. Yote haya yanagusa swala nyeti la uhuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania leo wanajua kuwa uhuru wa habari upo, ni swala ambalo lazima kulifanyia kazi. Wanaelewa pia kwamba kuna tofauti kati ya uhuru wa habari na uhuru wa vyombo vya habari, lakini vile vile wanajua, msifikiri hatujui, tunajua kwamba vile vile kuna swala la uhuru ndani ya vyombo vya habari. Hilo ni kazi yenu kulifanyia kazi. Mliongee waziwazi mahusiano kati ya wamiliki na watendaji, lakini vile vile mahusiano kati ya waandishi wa habari na wahariri. Yote haya yanagusia swala la uhuru ndani ya vyombo vya habari. Muda hatuna, na mwenyekiti uliniwarn kwamba kweli mnataka kumaliza kabla saa 8, tayari saa 8 dakika 4, na washukuru sana.
Nashukuru sana kwa mada yako. Sasa tuwe na majadiliano, maswali, maoni, ushauri. Haya, Michuzi.
Asante mwenyekiti. Kwanza kabisa naomba nisifanye kama kukosea, ni kutoa sifa ambayo mmesema inapoteza muda, lakini naomba nianze kwa kutoa sifa. Mimi nimekuja hapa kama blogger, sikuja kama mwandishi wa any news. Naomba nitoe shukrani zangu kwa Bunge kwa kutambua mchango wa bloggers, na ningeomba tusiwe wachache, tukuwa wawili tu ndani, tufikiriwe kama chombo rasmi. Asante sana.
Dilunga.
Asante. Kwanza mimi ni kama imekuwa bahati kwangu, mada ya mwisho inazungumzia uhuru wa vyombo vya habari, na nimetoka kushiriki semina inayohusu.